Sijui kama dedede.
Nilikuwa natamani kunywa maji kwanza tena.
Ai, hichi kilingi cha leo ngoja tu nje nijisurprise baadaye. Poa bwana Grayson. So moja kati ya kitu ambacho kinapatikana kwenye samaki aina ya sangara ni bondo. Hilo bondo bana ni kitu ambacho ni cha thamani sana kwenye samaki.
Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300, bei yake ni 150,000.
So nilitamani kuzungumza na wataalam, lakini nikaona ngoja niingie mtaani nizungumze na wafanyabiashara ambao wana experience biashara ya mabondo. So nataka tuungane na huyu jamaa twende live. Mandela, in case unanipata, join hapa chap chap tuzungumze. Hapo sawa.
Unaweza nikawa live hapo.
Sasa inabidi ugeuzie kamera kwa upande wako maana ili niweze kuona.
Okay. Hii tuko eneo la viwanda. Hii ni eneo la viwanda vya samaki, kwa nimekuja kuchukua mzigo wa mabondo hapa na mzigo hapa.
Okay.
Mtu akizungumza kuhusu mabondo, mabondo ndo kama kitu kama hiki.
Okay.
Labda nikupe historia kidogo ya kuhusu haya mabondo.
Yeah.
Mabondo ilikuwa ni bidhaa ambayo inachukuliwa kama sio ya thamani miaka ya nyuma, miaka ya kuanzia 2000 kurudi nyuma. Vilikuwa ni bidhaa ambayo kama mtu akinunua samaki yake sangara, anatengeneza, anatupa huko bondo pamoja na utumbo, manake useless, anatupa majalalani kama ni uchafu, anakula samaki.
Okay. Okay.
Baadaye mabondo yakaanza kuwa yanatafutwa na Wachina.
Okay, lakini pia mi ningependa kwa ufupi utuambie pia, maana vijana ni wengi wanafuatilia pia. Hebu tuambie wewe historia yako kwa ufupi. Historia yako wewe ulianza anzaje, yani na kama kujihusisha kwenye biashara ya mabondo. Yani ni kijana tu yuko zake mtaani, anataka naye kuingia kwenye hiyo biashara ya mabondo. Wewe kwa upande wako, niambie tu historia yako fupi, ulianzaje?
Sawa. Historia fupi iko hivi. Mimi ni kwanza ni kijana ambaye nimesoma, nina degree za vyeti.
Okay.
Lakini katika kustruggle kupata nina degree. Katika kustruggle kupata kutafuta ajira, kutafuta vibarua, nikajikuta niko nafanya vibarua vya kutumbua samaki sehemu la maeneo ya Ilemela, Mwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumbua katika kufanya vibarua vya samaki, ndio kama tunaona watu wanafanya biashara ya mabondo, wanakusanya mabondo, wanaenda kuuza.
Yeah.
Nikaa naona kama wao wana unafuu, maana unakuta wana usafiri, wanamiliki pikipiki, wengine matajiri wakubwa wanamiliki magari. Na mimi nikashawishika,
Okay.
umeona?
Yeah.
Nikashawishika na rafiki yangu hapa. Katika kushawishika tukajikuta tumeingia kwenye hiyo biashara, tukajaribu,
Okay.
tukajaribu, lakini changamoto ikawa kipato, namna ya kupata leseni za ukusanyaji na za mapato ya serikali.
Kwa wale wakusanyaji wadogo ambao wako mtaani wanauza samaki na wenyewe wako kwenye system, wale ambao ukipita kwenye hilo soko hapo la karibu hapo ama masoko makubwa ya samaki, ni lazima uwe na mtaji ndio uweze kukusanya mabondo, wale wakusanyaji wadogo.
Lazima uwe na mfumo wa tinamba, lazima uwe na leseni ya kukusanya, lazima uwe na leseni ya halmashauri.
Wewe kwa uelewa wako kazi ya bondo ni nini?
Kazi ya bondo, mimi cha kwanza nachojua ni chakula, kwamba bondo inatumika kama chakula.
Okay.
Kazi zingine sifahamu zaidi, huwa nasikia tu story story, mara nyuzi za kushonea, mara sui nini, lakini ambacho nishaamini ni chakula, kwa sababu Wachina washai kupika bondo tukala na ni tamu.
Okay. Haujui kazi yake nyingine yoyote?
Ndio. Sijui.
Bondo inapatikana ndani ya tumbo la samaki sangara. Yule samaki ukimtoa, yani hicho ikitolewa mara nyingi huwa inatolewa, yani ukienda kununua wanatoa, wanatenganisha samaki pamoja na hiyo bondo. Bondo kwa haraka haraka, watu wengi wanafanya hiyo biashara lakini hawajui yani kwamba hii inasaidia nini. Kama ulivyosikia hawa watu wanazungumza wenyewe, wanasema kwamba Ni chakula kwa jinsi walivyoambiwa, lakini kwa haraka haraka ukifuatilia kiundani, bondo ni zaidi ya chakula. Bondo linatumika pia kutengenezea kapeti za thamani zaidi, maana ule ni kama mpira, yani bondo ni kama mpira fulani unavutika. Zinatumika kutengeneza kapeti za thamani zaidi. Kwa mfano kapeti ambazo zinatumika kwenye ndege, kapeti ambazo zinatumika kwenye magari, na ni magari fulani mzee wangu. Umeelewa? Kwa hiyo pia bondo, kwa mfano mtu akifanyiwa operation, akichemshiwa supu ya bondo akinywa, anapona kwa haraka zaidi. Yaani kama umefanyiwa operation inasaidia sana. Lakini pia bondo, zile nyuzi inatumika kutengenezea hizi nyuzi za kushona watu mahospitali. Ni kitu cha thamani sana. Yaani kama ulikuwa unajiuliza aba hawa watu wanapeleka wapi kule kwao, lakini pia wanasema inasaidia, kuna madini ambayo wanasema inasaidia, kuna madini kutengeneza madini ya mwili, sio madini ya kuuza, hapana, madini mwilini. Kibongobongo nadhani ni watu wachache, ukiuliza kwenye wabongo hata 10 unaweza usimpate mtu hata mmoja aliyewahi kunywa supu ya bondo. Hata pale Mwanza tu, usizungumze huku labda tuko mbali Dar es Salaam au mkoa mwingine wowote. Lakini kwa pale Mwanza tu ni vijana wachache pia ambao wameshawahi ku experience kwamba wamekunywa supu ya bondo. Imagine nimekaa Mwanza miaka yote sijawahi kunywa supu ya bondo mpaka nimeondoka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu cha thamani sana ambacho kiko pale.
Biashara hii rafiki yangu ni ngumu, ni ngumu.
Mm. Okay.
Kuna mfano kama saa hizi tuseme biashara ya mabondo, kuna changamoto ya keshi, umeona? Ni biashara nzuri kama serikali ikifanya ufuatiliaji ambao yani juu hao wawekezaji kwenye kodi
Okay.
Pamoja na wawekezaji
pamoja na wawekezaji, kwa sababu hii biashara jinsi tunavyoifanya haina limit.
Mm.
Unaweza ukanunua leo mchina akakutumia bei simo, utanunua laki hata na 30, ukafika sokoni akakwambia bei zimeshuka, na unauza kwa sababu una sehemu nyingine ya kupeleka.
hamna msimamizi wa kusimamia bei.
Hakuna msimamizi wa kusimamia bei, labda kama wakisema wameshusha, utarudi serikalini kwamba mimi naonekana kufanyiwa hiki.
Okay.
Kwa ni biashara ambayo tunafanya haina makubaliano maalum. Leo hii saizi, kwa mfano kama kipindi hiki
Mm.
keshi inasumbua, Wachina wenyewe tu ndo wanaleta changamoto kwamba saizi China kule masoko ni shida, hatujui labda ni mbinu zao za biashara wanataka washushe bei, lakini hatujaona hata serikali kama imefuatilia labda kutusaidia sisi kama wafanyabiashara kwamba ifuatilie ijue changamoto ni nini iliyoko China labda.
Kwani wewe kwa upande wako unajua kazi za mabondo, yani wewe kama wewe tofauti na chakula?
Ninachojua mara nyingi sana tunavyoambiwa na Wachina, kwa sababu wao ndo wafanyabiashara wakuu wenye masoko.
Mm.
Wachina wanasema ni chakula, lakini vizuri zaidi hilo swali serikali ndio inaweza ikatusaidia, kwa sababu yenyewe mpaka imeingia
Imewapa vibali vya kuja.
Mm.
imewapa vibali vya kuja kuwekeza. Nadhani inaweza ikawa inajua zaidi kwamba watu wanakuja kuwekeza, haya mabondo wananunua wanaenda kutengenezea nini kule, au wanaingiza kiasi gani kwao. Unaona? Kwetu sisi, yani kwetu sisi tunakuwa hatuna utaalamu zaidi kujua kwamba bondo inatengenezwa nini kule China, tofauti na kuambiwa bondo ni nanili ni chakula, kwa sababu hata kipindi cha nyuma kabla haijaanza kununuliwa tulikuwa tunaitumia kama chakula.
Okay.
Kwenye upande wa hiyo biashara, kama ulivyoona wawekezaji, wafanyabiashara wengi hawajui hata kidogo kuhusiana na, yani wenyewe wanaitumia tu ni sehemu ya kuuza na kupata pesa, hawajui chochote kuhusiana na bondo. Kwa hiyo mimi naona pia kuna umuhimu wa wale watu kupewa elimu, wasichukulie tu kama ni sehemu ya kupata hela na kuishia. Unajua ni Mchina sawa anapanga bei, lakini huyo Mchina kaletwa na serikali. Yani niliona pia kwenye moja kati ya ni hotuba ambayo alikuwa anaizungumzia waziri wa mifugo na uvuvi, ye Mheshimiwa Abdallah Ulega, alikuwa anazungumza kwamba kuna Wachina ambao wameingia nao mkataba, sio kwamba eti ni na serikali. Alikuwa anamwambia kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba waziri anamwambia hii ni bondo bana linapatikana kwenye samaki sangara, lakini pamoja na yote kama serikali inatambua imemweka yule Mchina pale na yule Mchina ndo anawaamulia bei. Imagine ni bondo ni kitu ambacho kinapatikana kwenye samaki aina sangara tu.
Hilo bondo tunaita mabondo, hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais ulipokwenda China, tulisign mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, Linatoka katika tumbo la huyu hapa sangara. Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45, ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale.
Inapatikana Tanzania tu. Sasa unaweza ukaimagine, ndio maana nahisi mabondo wa wale ambao maana ziwa Victoria siliko hadi Kenya. Unaambiwa Kenya kuna biashara nzuri zaidi. Kule sidhani kama wanapangiwa na Wachina. Afu Mchina unaambiwa ni mmoja, yani kiwanda ni kimoja, kwamba ili jengo bana hapa ndo lanunua mabondo.
Okay.
Hivi unaelewa? So hata ukisema unaleta ubishi utauza wapi? Na ni vigumu sana kusema kwa Mtanzania asafirishe kutoka Tanzania pale apeleke China moja kwa moja. Hata ukienda masoko kuyajua. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna umuhimu pia wa kumaster hivi vitu. Kama ni kitu cha thamani kinaanzia kuanzia 100,000 up to 2 millions. Huo ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe uwekezaji mkubwa sana.